Waheshimiwa wabunge, basi tuendelee na mengine. Mheshimiwa Hongoli, nimekuona.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nasimama kwa kanuni ya 69(1) nikiomba hoja iliyopo mezani iweze kuahirishwa kwa muda tuweze kujadili jambo linaloendelea mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Spika, mkoa wa Njombe kuanzia mwanzoni mwa mwaka huu Januari, halmashauri ya Njombe, halmashauri ya mji wa Njombe watoto watatu wameshauawa, na baada ya hapo wamehamia kwenye halmashauri yangu Njombe DC kwa maana ya jimbo la Lupembe. Mpaka napoongea hivi watoto wanne wameshauawa, watoto watatu toka kwenye familia moja na mtoto mmoja katika kijiji cha Matembwe aliuawa siku ya Ijumaa na kuzikwa Jumamosi. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, pamoja na mauaji hayo, lakini pia kuna taharuki kubwa sana na watu wamekuwa na hasira kubwa sana kwa sababu sasa hivi shughuli zote za kiuchumi katika mkoa wa Njombe hazifanyiki. Akina mama kila asubuhi akiamka wanatakiwa kwenda kuwasindikiza watoto shuleni na mchana kwenda kuwachukua na wengine wanaenda kuchukuliwa jioni. Kwa hiyo mambo yote yamesimama. Lakini vile kama vile haitoshi Mheshimiwa Spika, kuna kutokana na hiyo hasira tayari kuna mauaji yameshajitokeza kwenye baadhi ya halmashauri. Kwa mfano juzi ukilopita hilo Ludewa wameua mtu mmoja ambaye alikuwa anadhaniwa pia pengine kati ya watu ambao wanatafuta hao watoto wadogo wa chini ya miaka 10, lakini kumbe alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na anashughulika na shughuli hizo. Lakini pia wameshaua Wanging'ombe kwa dhania tu kwamba inawezekana watu wanajihusisha na hivyo. Lakini kuna watu kadhaa wamejeruhiwa kwenye maeneo yetu. Kwenye jimbo langu wiki iliyopita kuna mtu mmoja alinusurika kuuawa, na juzi imetokea kwenye kijiji cha Matembwe mtu mmoja amenusurika kuuawa. Kwa hiyo hali ni mbaya sana katika mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Spika, kama vile haitoshi, kuna watu sasa wamejitokeza ambao ni kama wanaongeza hasira, wanahamasisha, wanatuma picha kwenye mitandao ikionyesha watoto wameuawa, miili ya watoto. Kwa mfano Ijumaa walituma kwenye mitandao picha inayoonyesha watoto takriban zaidi ya 20 hivi wamerundikwa kwenye chumba kimoja, miili ya watoto imerundikwa kwenye chumba kimoja, watoto wakiwa wamefariki, na wanasema kwamba mauaji haya yametokea Njombe. Lakini juzi na jana wametuma kwenye mtandao wakionyesha watoto watano wameuawa na wametupwa kwenye shimo limechimbwa na wapo tayari kufukiwa. Wanasema kwamba ni mkoa wa Njombe. Na sisi wabunge wa mkoa wa Njombe tumepeleleza kama kuna mauaji yametokea hivi karibuni ya idadi ya watu hiyo. Taarifa zinaonyesha kwamba hakuna idadi iliyotokea zaidi ya wale watoto watatu waliouawa Njombe mjini na hawa wanne ambao wameuawa kwenye jimbo langu na mmoja aliyejeruhiwa Njombe mji na hawa waliouawa kutokana na kudhaniwa. Sasa niombe Mheshimiwa Spika, angalau kwa dakika 20 kwa idhini ya kiti chako, niombe bunge lako liweze kujadili juu ya hali inayoendelea katika mkoa wa Njombe, maana leo ipo Njombe, kesho inaweza kaendelea na mikoa mingine na nchi nzima ikawa haipo, ipo kwenye taharuki na kwa hasira kali. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Spika, naomba nitoe hoja angalau kwa dakika 20 tuweze kuijadili hoja hii na tuweze kuhakikisha kwamba serikali pengine iweze kuchukua jukumu la kuhakikisha kwamba mauaji haya yanatumika. Naomba kutoa hoja waheshimiwa bunge.
Hoja imetolewa na sijawahi kuona hoja imeungwa mkono kama hii. Imeungwa mkono sana. Lakini kabla sijaamua, nimpe dakika mbili mbunge mmoja wapo wa Njombe. Nimekuona Mheshimiwa Deo Sanga, na leo umepiga suti. Hebu tupe kidogo nini kinaendelea huko pia. Karibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia nini kinaendelea Njombe. Kama alivyosema Mheshimiwa Hongoli, hali ya Njombe ni tete na imeleta taharuki kubwa sana, na baadhi ya watu wageni wakifika katika maeneo mbalimbali inaonekana hao wamekuja kuteka watoto na kuwaua. Na hivi sasa tunavyozungumzia, baadhi ya wafanya biashara wakubwa wamekamatwa katika mji wa Makambako katika wilaya Njombe. Wafanya biashara wakubwa.
Wana siku 4 ndani hivi sasa na hatujui nini kinachoendelea. Wapo wafanya biashara wengine ambao walikuwa ni wakazi wa Makambako, walihama wakawa wako Dar es Salaam, ni wawekezaji wakubwa, wamerudi kuwekeza katika mji wa Makambako. Hivi sasa wamekamatwa, Mheshimiwa Spika. Na watu waliokamatwa mpaka sasa wako zaidi karibu takriban watu 10, wafanya biashara wale wakubwa ambao kuna baadhi yao wana viwanda, wana watumishi zaidi ya 200. Kwa hiyo shughuli sasa zimesimama, na baadhi ya watu wengine wamewekeza hapa Dodoma pia, wafanya biashara hao wakubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, taharuki hii imechochewa sana na baadhi ya watu ilipoonekana kwamba baadhi hata wafanya biashara wamo. Sasa wafanya biashara hawa dola nadhani wanaendelea na shughuli zao, lakini ombi ambalo nataka kulizungumzia, hali ya mji wa Makambako na Njombe kwa kweli si nzuri mpaka sasa. Shughuli mbalimbali za watu zimesimama, shughuli hazifanyiki. Ukienda kule Lupembe kama ambavyo amesema Mheshimiwa Hongoli, mji wa Lupembe katika wilaya ya Njombe ndiyo inayezalisha kwa wingi zao la mbao. Kwa hiyo watu wanapokwenda kununua mbao kule, kama alivyosema juzi, kuna baadhi ya watu wamekwenda na pikipiki bodaboda, walipofika mahala wamesimama, watu wakasema hey, hao hao hao, watu wakakimbia kunani. Na bahati nzuri watu wakampigia simu Mheshimiwa mbunge, mbunge akasema hapana, msiwaue. Kwa hiyo hali ni tete. Nilikuwa nadhani kuwe na tamko la serikali ni namna gani hali ya Njombe iweze kutulia kutokana na hali hiyo. Hata Mheshimiwa Naibu Spika naibu waziri wa mambo ya ndani alipokwenda kuongea na watu wa Njombe, akiwepo yeye mwenyewe akiwa kwenye ukumbi anafanya mazungumzo na waganga mbalimbali na wadau wa Njombe, nje kukawa kuna watu walikuwa wanapita wawili wakavamiwa, na ndio mlisikia alipigwa mabomu, na ni wanafunzi walikuwa. Mwanafunzi amekwenda kwa mwanafunzi mwenzake kumsalimia, alipofika pale nyumba ile kuna watoto, alipotoka mwanafunzi mwenzake hakumkuta, alipotoka tu watu wakasema huyu ameingia kufanya nini? Wakampigia simu mwenye nyumba yule mama. Mama yule alikuwa shambani, akasema kuna mtu ameingia hapa, ni mtoto wako? Akasema hapana, basi amekuja kuiba watoto. Wakamkamata wakataka kumuua, na ndio kama nasikia walipigwa mabomu kwa ajili ya kumnusuru. Kwa hiyo hali ya Njombe, Mheshimiwa Spika, ni tete kwa kweli, shughuli mbalimbali hazifanyiki. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana. Kabla ya spika hajasema sasa tufanyeje, nadhani kuna umuhimu wa kuisikiliza serikali. Sio kwa maelezo. Nilikuwa nadhani kama mtakubaliana kwamba mngepanga muda, tutawasiliana lini mje mtoe taarifa fulani maalum ya serikali kuhusu jambo hili. Hatutaki kuwakurupusha kwa haraka haraka. Sijui, lakini mnavyoona. Mheshimiwa Chief Whip.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali, jambo hili kama ulivyolisikia na lilivyoelezwa ni jambo ambalo ni zito na linachukua taswira nzito ndani ya taifa, na tunadhani kwamba sisi kama serikali, ili tuweze kutoa maelezo ya kina, ni bora kiti chako kitupe nafasi tutayarishe kauli ya serikali, na ili tuweze kuileta ndani ya bunge lako haraka, bunge lako liweze kujua hatua kubwa ambayo pia serikali imeshachukua katika jambo hili, lakini na kuwapa comfort wa Tanzania na hasa wenzetu wananchi wa mkoa wa Njombe, ili waweze kuwa na amani na kuona kwamba serikali pia iko kazini. Mheshimiwa Spika, ukiridhia, basi sisi kama serikali tuko tayari na tutatekeleza jambo hilo.
Asante waheshimiwa wabunge, ni kweli jambo hili ni jambo kubwa, linahuzunisha, linasikitisha sana. Nakubaliana na ushauri uliotolewa na upande wa serikali, kabla tujamaliza bunge hili mwisho wa wiki hii tupate maelezo toka serikalini ya nini kinachoendelea huko Njombe. Tukishapata maelezo hayo sasa Ndio, kama kuna neno lingine tutaona namna gani ya kufanya. Kwa hiyo serikali ijiandae kabla tujamaliza shughuli zetu hapa wiki hii mwishoni tupate taarifa hiyo. Lakini kwa kutangulia tu, bunge hili linawapa pole sana wazazi wote walioguswa na vifo vya watoto, na tunaendelea kuihimiza serikali, kwa kweli iko haja ya vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuhamia huko Njombe ili kuhakikisha jambo hili linakomeshwa kabisa. Maana kama kuna jambo halikubaliki ni huu ukatili kwa watoto. Ni jambo la kusikitisha sana. Mtoto ambaye ni malaika wa Mungu anauawa hivi hivi bila sababu za msingi. Ni jambo kwanza linaipaka sana nchi yetu matope kimataifa, kwamba kuna watu nchi fulani wanaua watoto. Ni jambo halipendezi hata kidogo.